Tumepokea malalamiko mengi sana kuhusiana na hii kadhia ya hizi taka hapa, na inawakosesha raha wananchi wa eneo hili. Kwa hiyo sisi manispaa tulijaribu kulichukulia hatua tangu wiki iliyopita, lakini tulishindikana kutokana na kijiko chetu kuharibika. Kwa hiyo tumefanya jitihada za makusudi kujaribu kuongea na wenzetu wa Magharibi B. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, leo wametuazima kijiko chao. Kwa hiyo tuko hapa kulikamilisha zoezi hili. Kwa hiyo at least hawa wananchi na wao wapate ahueni na hii hali iliyokuwepo.
Kuhusiana na wananchi wa Kwahani unawaambia nini labda?
Wananchi wa Kwahani,
Kuhusiana na hapa kutunza haya mazingira.
wananchi wajitahidi kutunza haya mazingira, kwa sababu tumeweka hivi vikapu vya kutilia taka, lakini sasa unakuta saa nyingine taka zinakuwa zipo, lakini na wanatia na haya madengo ambayo haya yanasababisha hivi vikapu kuwa vizito. Vinapokuwa vikapu vizito, ina maana hata gari zetu tunazi overload. Kwa hiyo wajitahidi kutia zile taka, haya mauchafu haya yanotolewa kwenye makaro na nini, tujitahidi kuweka maeneo yake. Kwa hiyo hili wananchi naomba tusaidiane, kwa sababu haya mambo sio manispaa peke yake, hizi ni kazi jumuishi. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane na wananchi kwa hali ya juu.
Kwa jina naitwa Mwanjabu Mohamed Hamis, mkazi wa Kwahani hapa hapa uwanja wa Farasi. Hichi kitendo kilofanyika leo tumeshukuru na wananchi tumefurahi sana tu, na tatizo letu kubwa lilikuwa ni hili jaa. Si makosa manispaa wala wapi, tunashukuru wilaya zote zinajumuika kutusaidia jaa hili. Wanakuja asubuhi kuleta hicho kidampo, wanakuja mchana kuleta dampo, lakini wananchi sisi wenyewe, kuna wananchi baadhi wachafu, ushanifahamu, wanatoka majumbani, watu wazima pia wanakuja na mabero, saa nyingine saa 9 usiku, saa nyingine saa 8 za usiku, saa nyingine asubuhi, unamuona mtu anamwaga, mtu mzima na ana akili zake. Sisi tumefanya usafi hapa, unapopaona hapa, tumekuja manispaa, tumepata msaada wa kifusi, tumejumuika sote wananchi, tukatoa elfu elfu, tukawaita watu wengine, vidampo tumeletewa, gari la hili nini lilotoa hili ndo nini naitwa kijiko limeletwa na serikali hii.
Kijiko.
Kwa hiyo serikali sisi tunaishukuru na tunaithamini hasa jinsi inavyotuenzi kwa jaa hili, lakini wananchi tena watu wazima, kwa hiyo halitaki lijaa, kwa maana kama halitaki lijaa, wakija wanatupa chini na dampo lipo, kwa nini watupe chini? Na wengine wanakuja usiku wa saa 9 wanatumwagia hapa, tunaathirika na watoto. Sisi watu wazima afadhali, lakini kunajaa maji, tunajaa taka kote, nyumba zote zinajaa taka, na wanafanya kusudi watu, wananchi mbalimbali, si wa hapa. Dongo lilimwagwa, lakini tulikuwa hatujui tufanye nini kutokana na maji yalokuwepo. Ile tumemwaga wenyewe ni wananchi wenye hapa, kwa sababu ndo kulikuwa kumejaa maji, lakini wanomwaga taka wananchi, tena watu wazima, wanawake, wanaume, si wa mtaa huu. Inaonesha
Kwa hiyo ni hatua gani mtazichukua?
sisi tunaiomba serikali na rais atuone, hasa wananchi wa hapa tunaathirika. Tunaomba Elija kama linawezekana Elija liondoke, uje utaratibu huu kama majaa mengine Magomeni kwa kule nini hapo Mwembe Mimba, Kidongo Chekundu, wapi wanaweka taka mtu majumbani kwao, linakuja gari linatia taka na serikali inafaidika, isiwepo hasa taka hapa.